إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منهما زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، أحبابي في الله، أولا أوصيكم مع وصية نفسي في اتقوا الله عز وجل، فإن الفوز لا توجد إلا بتقواه. قد ثبت ذلك في كتابه الكريم بقوله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. وقال أيضا سبحانه إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند ملك مقتدر. Vipenzi vya Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka sala na salamu zimfikie kipenzi cha umma Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mwanzo yote naanza kwa kuwahusieni pasi na kuisahau kuihusia nafsi yangu kwenye swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya wasia wa ucha Mungu ndio wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliuhusia kwa wale ambao waliokuwa kabla yetu sisi, lakini ndio wasia ambao aliohusia kwetu sisi. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, niliwahusia wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu nyinyi Mayahudi na Manaswara, lakini wasia huu tunauleta kwenu nyinyi, anittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ucha Mungu ndio sababu pekee ya kufaulu kwa mja, kwa uthibitisho wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ndio waliofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa mjanja utakavyokuwa, sifa ambayo itakayokufanya kufaulu katika mgongo wa ardhi, lakini ufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa taqwa, ni ucha Mungu. Vipenzi vya Allah, maudhui yetu ya Ijumaa ya leo, kichwa cha habari kinasema wujubu shukurillah, wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wujubu shukurillah, wajibu wa kumshukuru Allah, wajibu wa kuelekeza shukrani zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kile kitakachokufika, kiwe cha kheri au kiwe cha shari. Wujubu shukurillah, wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndani yake tutaangalia aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha katika aya hizo kwa waja wake wamshukuru yeye endapo atakapowapa kile atakachowapatia, kiwe ni cha kheri au kiwe ni cha shari, ndani yake wujubu shukurillah. Lakini pia tutaangalia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama akiamrisha na kuhamasisha juu ya swala zima la kumshukuru Allah, kutaka himidi zako kuzielekeza kwake yeye subhanahu wa ta'ala, wujubu shukurillahi, wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu anatupa maelezo katika kitabu chake kitukufu, anasema fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun. Fadhkuruni adhkurukum, nitajeni mimi, nitajeni mimi muumba wenu, kaeni mkitaja majina yangu, kaeni mkitaja sifa zangu, adhkurukum, na mimi nitawakumbuka na mimi nitawataja. Lakini washkuruni, shukrani zenu zipelekeni kwangu mimi, washkuruni, tekelezeni shukrani zenu kwangu, nishukuruni mimi, wala takfurun, wala musije mkanikufuru, wala musije mkapinga yale ambayo nitakayoyateremsha kwenu nyinyi, musije mkapinga maamrisho yangu, musije mkapinga kile ambacho nitakachokileta kwenu nyinyi. Wala takfurun, wala musije mkanikufuru. Ahbabu fillah, wujubu shukurillahi, wajibu wa kumshukuru Allahu jalla waala. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka waja wake tuwe ni wengi wa kumtaja, wengi wa kutaja majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, wengi wa kumdhukuru yeye, wengi wa kumkumbuka yeye. Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kututaja na atakuja kutupa faida ya hili ambayo tunalifanya, ambayo kuingia katika pepo yake yenye neema. Ahbabu fillah, fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun, washkuruli wala takfurun, nishukuruni mimi Mola wenu wala msije mkanikufuru. Mahlu shahid, washkuruli wala takfurun. Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha juu ya shukrani zote zielekezwe kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika aya nyingine pia Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha juu ya jambo zima la kumshukuru yeye kwa kusema kauli yake, waqala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala pia anasema la in shakartum, endapo mtakaposhukuru, endapo mtakaporudi kwangu mimi Mola wenu kwa kile ambacho nilichowapatia, la azidannakum, hakika nitawazidishia kwa kile ambacho mlichokuwa nacho. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa maelezo, anatuambia waja wake ya kuwa kwamba endapo tutakapoelekeza shukrani kwake yeye Allah subhanahu atakachokutupatia ni kutuongezea kile ambacho tulichokuwa nacho. Wujubu shukurillahi, wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. La in shakartum, endapo mtakapomshukuru Allah, la azidannakum, mimi nitawazidishia kile mlichokuwa nacho. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia anasema wa qul alhamdulillah, nasema sifa njema ni za Allah, kuhimidiwa ni kwa Allah, shukrani zote anapaswa aelekeze Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi lam yattakhidh waladan, ambaye yeye mwenyewe hajajifanyia kuwa na mtoto, walam yakun lahu sharikun fil mulki, na wala hajakuwa na mshirika yoyote katika ufalme wake Allah, walam yakun lahu waliyun, na wala hajakuwa na rafiki yeyote kipenzi, minadhulli, kutokana na udhalili, kutokana na unyonge wa kushindwa kufanya mambo yake mwenyewe, akajiwekea rafiki kipenzi awe anamsaidia. Walam yattakhidh waladan, na wala hajajifanyia Allah subhanahu wa ta'ala mtoto. Walam yakun lahu sharikun fil mulki walam yakun lahu waliyun min adh-dhulli wakabbiruhu takbira, na mtukuzeni Allah, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala takbira, hali ya kumtukuza. Ahbabu fillah, mahali shahid sehemu tunapoangalia, wa qul alhamdulillah, nasema sifa njema ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Mshukuru Mola wako, rudi kwa Mola wako. Wujubu shukurillahi, wajibu wa shukri kuzielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa aya hizi ambazo tunazoziona. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan, sema sifa njema ni za Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yeye mwenyewe hajajifanyia mtoto. Lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki, Lakini hajajiwekea mshirika yeyote katika ufalme aliyokuwa nao. Walam yakun lahu waliyun min adh-dhulli, wala hajakuwa na msaidizi yoyote, hajakuwa na rafiki yoyote kutokana na unyonge wa kutenda mambo yake. Wakabiruhu takbira, mtukuze Mola wako, mtukuzeni Mola wenu takbira, hali ya kumtukuza. Sehemu tunaoiangalia, wakul alhamdulillah, wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kurudi kwa Mola wako kwa kile ambacho ulichopewa. Je, hali hii tunaishi nayo katika mazingira hizi? Ni amri za Allah subhanahu wa ta'ala, anatuamrisha waja wake, mshukuruni Allah, mshukuruni mimi, rudini kwangu kwa kila pale ambapo nitakapowaruzuku juu ya jambo. La in shakartum la azidannakum, endapo mtakaponishukuru mimi nitawazidishia kile nilichowapatia. Wala in kafartum, endapo mtakaponikufuru, fa inna adhabi la shadid, adhabu zangu ni mkali mno, adhabu zangu zinaumiza mno. Allah subhanahu wa ta'ala yuridu an nashkurahu, anataka tumshukuru kwa kila kile anachotupatia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia anatuambia katika kitabu chake kitukufu, da'wahum fiha subhanaka allahumma, maombi yao watakapokuwa katika hiyo pepo, anawazungumzia waja wema pale ambapo watakapokuwa tayari wameshaingia katika pepo ya Allah, kuona kile ambacho walichoahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kufanya biashara ya ibada ya kumwabudu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwazungumzia watu wao, da'wahum fiha subhanaka allahumma, maombi yao akiwa katika hiyo pepo ni kusema subhanaka allahumma, umetakasika Mola wetu wa subhanaka allahumma, umetakasika Mola wetu. Wa tahiyatuhum fiha salam, maamkizi yao humo wakiwepo ni salamu tu, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wa tahiyatuhum fiha salam, maamkizi yao akiwa katika hiyo pepo ni salamu, amani. Wa akhiru da'wahum, lakini mwisho wa maombi yao, mwisho wa pale ambapo wanapohitimisha kuomba wanasema anilhamdulillahi rabbil alamin. Sifa njema ni za Allah, kuhimidiwa ni kwa Allah rabbil alamina, mola wa viumbe vyote. Ahbabu fillah, mahalu shahid, anilhamdulillahi rabbil alamin. Wa akhiru da'wahum, mwisho wa maombi yao, mwisho wa kumwomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kusema anilhamdulillahi rabbil alamin. Anapaswa kushukuriwa Allah, anapaswa kuhimidiwa Allah subhanahu wa ta'ala rabbil alamin. Wujubu shukurillah, wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabu fillah, hizi ni baadhi za aya ambazo subhanahu wa ta'ala ametuamrisha waja wake tuwe ni wenye kujijengea tabia ya kumshukuru yeye kwa kila pale alipoturuzuku. Sio kuturuzuku tu, hata atakapotupa mitihani ya aina yoyote, ni wajibu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu kurudi kwa Mola wetu, kuona aliyetuletea hili ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio atakayetuzidishia neema hii, yapasa kumshukuru. Yeye ndio atakayetuondolea balaa hili lililotufika, yapasa kumshukuru. Ujubu shukurillah. Ahbabu fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema juu ya swala zima la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah zimfikie juu yake, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Mtume sala na salamu zimfikie juu yake, utia lailati, aliletewa lailata usriya bihi, katika usiku ambapo alisafiri safari ya usiku. Kusafiri safari ya usiku inamaanisha kutoka katika mji wa Allah mtukufu Makka kwenda katika msikiti wake Allah subhanahu wa ta'ala Baitul Maqdis. Safari hii inaitwa Isra, safari ya usiku, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alimsafirisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nyakati za usiku. Kwa hiyo aliletewa katika safari hii, kwa maana baada ya kupandishwa juu ya mbingu aliletewa biqadahaini, aliletewa glasi mbili. Utia, aliletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam lailata usriya bihi, usiku ambao alisafiri safari ya usiku, bikadahaini, glasi mbili, min khamrin wa labanin. Glasi hizo moja ilikuwepo na pombe, lakini glasi nyingine ikawa imewekwa maziwa ndani yake. Min khamrin wa labani, kutokana na pombe na maziwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam fanadhara ilaihima, akaziangalia glasi zote mbili, akaangalia vinywaji vyote viwili vile alivyoletewa. Fa akhadha labana, akachukua maziwa, akachukua ile glasi ambayo yenye maziwa. Faqala Jibril sallallahu alaihi wasallam, Jibril akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, sifa njema ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril anarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril anasema alhamdulillah, kuhimidiwa ni kwa Allah, anapaswa kushukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, ambaye hadaka lilfitra, amekuongoza wewe Muhammadi lilfitra, kufuata maumbile ya mwenendo wa Kiislamu, kufuata nature ya Uislamu, kufuata mwenendo sahihi wa maisha ya mwanadamu. Alhamdulillah, sifa njema ni za Allah, alladhi hadaka lilfitrati, ambaye amekuongoza Allah subhanahu wa ta'ala kufuata mwenendo uliokuwa sahihi, kufuata asili ya maumbile ya mwanadamu, kufuata kile ambacho kilichokuwa bora. Wewe akhadhta alkhamra, Jibril anaendelea kusema, la wewe Muhammad ungechukua pombe, ungechagua glasi yenye pombe. Lau akhadhta alkhamra, lau ungechukua pombe, ghawati ummatuka, ungekuja kuangamia umma wako, ungekuja kupata hasara umma wako, ungeingia hasarani umma wako. Lau akhadhta alkhamra, lau ungechukua pombe, ghawati ummatuka, umma wako wote ungeangamia. Ahbabu fillah, sehemu tulipoiangalia ni Jibrilu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchagua glasi ya maziwa, anasema alhamdulillah, sifa njema ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunachokizungumzia wujubu shukurillah, wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Umepewa neema na Allah, je, ulishukuru kwa neema hizo ambazo ulizopewa? Mitihani umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ule mhimidi yeye na kutarajia kwamba yeye ataiondoa mitihani hiyo. Wujubu shukurillah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabati. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahbabu fillah, hutuba yetu ya pili itabaki kushikilia kichwa cha habari kile kile kinachosema wujubu shukurillahi, wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wajibu wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala sio jambo la maamuzi ya mtu, ya ikhtiyari za mtu. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia haijakuwa kwa muumini wa kiume la wala pia haijakuwa kwa muumini wa kike, endapo Allah subhanahu wa ta'ala watakapoamua kitu, watakapoamrisha mambo, watakapoamrisha jambo lolote, wao wawe na maamuzi yao binafsi kutokana na yale ambayo wanayoyaona yanafaa katika vichwa vyao. Kwa hiyo wujubu shukurillahi ni wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yani ni wajibu kwangu mimi na kwako wewe kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hali ambayo tutakapokuwepo. Wujubu shukurillahi, wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeangalia minal ayati, aya ambazo zinazozungumzia masala hayo, aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha kurudi kwake yeye endapo pale atakapotuneemesha au atakapotujaribu katika jambo lolote, tumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukaangalia baadhi ya hadithi ambazo zinazozungumzia masala hayo. Ahbabu fillah, inna rujua ila Allah subhanahu wa ta'ala bishukuri walhamdi wajibun alaina, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumshukuru, kuhimidi, kumhimidi yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kumsifu ni wajibu kwetu sisi na wala sio jambo la kujiamulia katika nafsi zetu. Lakini tunaendelea na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa anhu, na kutoka kwa huyo huyo Abi Huraira, radhi za Allah zimfikie juu yake, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zimfikie juu yake amesema, kullu amrin, kila jambo, mambo yote, dhibali, ambayo yana umuhimu ndani yake, yana utukufu ndani yake, la yubda'u fihi bilhamdillahi fahuwa aqta, alijaanza kumshukuru Allah, kumhimidi Allah, basi jambo hilo litakuwa na mapungufu ndani yake. Jambo lolote ambapo mtu hajaanza nalo kwa kumhimidi Allah, kusema innal hamdalillah nahmaduhu ila akhir, kusema maneno haya, fahuwa aqta, jambo hilo litakuwa na mapungufu ndani yake.
Kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumshukuru Allah, kumsifu Allah katika kila hali ambayo tutakayokuwepo. Lakini kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Abu Musa al-Ash'ari radha Allah zimfikie juu yake, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika ya Mtume sala na salamu zimfikie juu yake amesema, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sala na salamu zimfikie juu yake amesema, idha mata waladul abdi, endapo anapokufa mtoto wa mja, mtoto wa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtoto wa kwangu mimi, mtoto wa kwako wewe na wa mwinginewe. Idha mata waladul abdi, endapo alipokufa, alipofikiwa na umauti mtoto wa mja, qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza lilmalaikatihi, kuambia malaika wake Jibrilu na wenginewe, anawaambia Allah subhanahu wa ta'ala, kabadhtum walada abdi, nyinyi mumechukua roho ya mtoto wa mja wangu, mumemchukua mtoto wa mja wangu, tayari mmeshamfisha mtoto wa mja wangu. Kabadhtu, mumemchukua nyinyi walada abdi, mtoto wa mja wangu. Fayakuluna, malaika watajibu kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala, naam, ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala, umetuamrisha kuchukua roho yake, umetuamrisha kumuua mtoto huyo, tumemchukua. Naam, kabadhna, ndiyo tumemchukua roho yake. Watajibu malaika, naam, ndiyo. Fayakulu, atasema Allah subhanahu wa ta'ala, kabadhtum, mmechukua thamarata fuadihi, matunda ya nafsi yake, matunda ya moyo wake. Huyo mtoto ndio kurratu aini yake, kitulizo cha macho yake. Nyinyi mmechukua thamarata fuadihi, matunda ya nafsi yake, ya moyo wake mmeyachukua. Malaika fayakuluna, watamjibu Allah subhanahu wa ta'ala, naam, ndio Allah subhanahu wa ta'ala, tujafanya hivyo isipokuwa kwa kutuamrisha wewe. Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala atasema kuambia malaika, famadha qala abdi, basi jambo gani amelisema mja wangu baada ya kumchukua mtoto wake huyo, baada ya mtoto wake huyo kufa, kuwa hayuko naye tena, ana mafungamano naye tena. Famadha qala abdi, kitu gani amekisema mja wangu? Malaika watasema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, hamidaka wastarja, amekushukuru mja wako, amerudi kwako mja wako, wastarja, na ametaka urejevu kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haya ni mambo ambayo yanayotakiwa kwa mja. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwauliza malaika kwamba nyinyi mmemchukua mtoto wa mja wangu, lakini vile vile mlichokichukua ndio kitu ambacho kinachompendezea mja wangu, matunda ya nafsi yake mmeyachukua. Malaika wanasema ndiyo, kwa amri zako tumefanya hivyo. Mwisho anawauliza famadha qala abdi, kitu gani alikisema mja wangu? Malaika wanajibu hamidaka wastarja, amekushukuru, amekuhimidi, amerudi kwako Allah subhanahu wa ta'ala kwa huo mtihani uliompa, wastarja, na amekiri kwamba watu wote watarejea kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana hivyo basi, fayaqulu Allahu ta'ala, Allah subhanahu atasema, ibnul abdi, mjengeni mja wangu, ibnul abdi, mjengeni mja wangu, baitan fil jannati, nyumba katika pepo. Wasamuhu, na iteni nyumba hiyo baital hamdi, nyumba ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu huyo atajengewa nyumba peponi kwa jambo ambalo lililomfika la kupata mitihani aliyejaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamidahu, akamhimidi Mola wake subhanahu wa ta'ala, akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atasema kwamba cha kufanya, mpeni zawadi ya kumjengea nyumba katika pepo, na nyumba hiyo samuhu, iiteni jina lake Baital Hamdi, jina nyumba ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Min fadailil hamdi wa shukri, miongoni mwa fadhila zinazopatikana juu ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala fi ayi hali kunta, katika hali yoyote ambayo utakayokuwa au nitakayokuwa mimi.
Iwe ni hali ya kufurahishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tumshukuru yeye. Iwe ni hali ya kupewa mitihani na Allah subhanahu wa ta'ala, turudi kwake na kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ibnu baitan li abdi fil janna, mja wangu mtengenezeni nyumba, mjengeni nyumba katika pepo. Wasamuhu baital abdi, iteni wasamuhu baital hamdi, na iteni nyumba ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Ahbabu fillah, lakini wa an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas radhi za Allah zimfikie juu yake, radhi za Allah ziwe juu yake. Qala, amesema Anas, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sala na salamu zifikie juu yake, inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yarwa, hakika amridhia, anil abdi, mja wake, an yaakula al-aklata, endapo atakapokula chakula chochote, akatia mdomoni kitu chochote, fayahmidahu alaiha, akamhimidi na kumshukuru juu ya kitu hicho. Umepata kitu chochote ulichokitia mdomoni ukamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyeniruzuku kitu hichi, ndiye aliyenipatia kitu hichi, ndiye aliyenifanya niweze kuingiza kitu hichi mdomoni kwangu. Fayahmidahu alaihi, akamhimidi juu ya kitu hicho. Allah subhanahu wa ta'ala anamridhia na kumpenda mja huyo. Lakini vile vile wayashrabu asharbata, na akanywa kinywaji cha aina yoyote. Amepata maji akanywa, amepata juisi akanywa, amekunywa kinywaji ambacho cha halali chenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fayahmidahu alaiha, akaja kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kitu hicho. Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mja huyo. Ahbabu fillah, endapo tunapotaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, tunapotaka kufaulu katika mgongo wa ardhi, lakini mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, tushikamane na swala zima la kumshukuru yeye katika jambo lolote litakalotufika, iwe ni jambo la kheri. Likiwa jambo la kheri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatuzidishia kwa kusema la in shakartum la azidannakum, endapo mtakapomshukuru Allah mimi nitawazidishia. Lakini vile vile hata kama likiwa ni jambo la shari, tukavumilia juu ya jambo lile, tukarudi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hata tupa faida endapo tutakapofika kwake yeye, kama hadithi tuliyoiona kwamba Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anatoa maelezo kuambia malaika wake, ibnu baitan lilabdi, mjengeni nyumba mja wangu katika pepo, lakini wasamuhu baital hamdi, mutaiita nyumba ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabu fillah, ashukuru, kumshukuru Allah, kumshukuru Allah wajibun alaina, ni wajibu kwetu sisi. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ihdina siratakal mustaqima. Allahumma iftah lana abwaaba rizqika. Allahumma ihdina ila siratakal mustaqima. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika birahmatika ya arhamar rahimin. Aqimis salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.